Kama ambavyo nilikujuza namna ambavyo wasanii kipindi hiki wamekuwa wakikutana na mashambulizi mengi sana kutoka kwa wadau mbalimbali, na hii ni kutokana na hali ambayo imekuwa ikiendelea kutokana na kile ambacho kilitokea, baadhi ya watu kupoteza maisha kutokana na vurugu ambazo zilijitokeza kuanzia tarehe 29 katika maeneo mbalimbali ya nchi ikiwemo Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Dodoma, lakini pia Songwe pamoja na Mbeya. Sasa Chemical tunafahamu kwamba huyu ni moja kati ya msanii ambaye yupo kwenye gemu kwa muda mrefu kidogo, lakini yeye pia hajakaa mbali na ameamua kuandika kwenye akaunti yake Instagram, "Honestly, I'm deeply ashamed to call myself a musician, an artist, let alone be part of this entertainment scene today. Ndugu zetu wa Tanzania tumewakosea sana, tafadhali msije mkasahau huu usaliti wala msitusamee. Dear fans, please cancel us. We don't deserve your love, support or even your mercy. Kiukweli wasanii mnatia kichefuchefu, mnawezaje kuwa wabinafsi na wanafiki kiasi hiki? Shame on you." Amejaribu kuelezea namna ambavyo yeye binafsi anajisikia aibu sana kujiita msanii. Anasema anataka kuwa upande wa wananchi kutokana na hichi kitu ambacho kinaendelea, lakini anajisikia aibu kwa kiasi kikubwa sana katika kiwanda cha burudani kiujumla. Lakini pia anataka mashabiki wawaondoe kabisa wasanii kwenye fikra zao, na hawastahili kabisa upendo na sapoti ambayo mashabiki siku zote pia ambao amekuwa akitoa, lakini pia huruma kutokana na namna ambavyo wamepuuza na kukaa kimya katika kipindi hiki kutokana na hali ambavyo inaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Hicho ndicho ambacho amekiandika Chemical kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram. Maoni yako na mtazamo wako ni upi? Usisite kutuandikia kwenye sehemu ya comment, lakini pia kusubscribe akaunti yetu ya YouTube ili pia uweze kupata story mpya kila ambapo inawekwa.